Gani tunaweza tukaepukana na tamaa za ujanani? Tusome Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 22. Biblia inasema, lakini zikimbie tamaa za ujanani. Okay, tutazikimbiaje tamaa za ujanani? Biblia inasema ukafuate haki na imani na upendo na amani pamoja na wale wamwitao Bwana kwa moyo safi. Walakini uyakatae maswali ya upumbavu yasiyo na elimu, ukijua ya kuwa huzaa magomvi. Bwana Yesu asifiwe. Hapa Biblia inatuambia namna gani tunaweza tukazikimbia tamaa za nini za ujanani, tukifuata haki, imani na upendo na amani pamoja na wale wamwitao Bwana kwa moyo safi, lakini pia tukiepukana au tukikataa yale maswali ya nini ya upumbavu ambao mwisho wa siku yanazaa nini? Yanazaa magomvi. Lakini hivi vyote tunaweza tukaviepuka kwa namna gani? Tutaviepuka kwa namna moja. Biblia inasema kwenye kitabu cha Warumi, ni Warumi 8 kama sikosei, Warumi 8 anasema, na kitabu Warumi 8, lakini pia kuna kitabu cha Wagalatia, Biblia ambapo inasema enendeni katika Roho, kamwe hamtatimiliza tamaa ya mwili. Enendeni katika Roho kama hamtatimiliza tamaa ya nini? Tamaa ya mwili. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo Warumi 8:11 inasema, lakini ikiwa Roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Yesu Kristo katika wafu atahuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa Roho wake anayekaa ndani yenu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa tutaendaje katika hayo yote? Ni pale ambapo tutaenenda katika nini? Katika Roho. Kama tulivyosoma kitabu cha Timotheo wa pili na kitabu cha Warumi 8 mstari wa 11 na kitabu cha Wagalatia ndio kinachosema enendeni katika Roho kama mtatimiza nini tamaa za mwili. Kwa maana Mungu akishakuwa ndani yetu, tumempokea Yesu Kristo, tumemfanya kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, na tukaona kwamba peke yetu sisi ni kweli hatuwezi. Tukagundua ukweli uliopo nyuma ya pazia kwamba bila Yesu Kristo sisi binadamu tungeishi maisha ya miserable. Kwa Yesu Kristo ndiye ambaye ametufanya sisi tuweze kuwa watu ambao tunaweza tukahusiana na Mungu. Kwa sisi tukishampokea yeye na yeye akiwa ndani yetu na Roho Mtakatifu akiwa ndani yetu, atafanya kazi na sisi ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa katika hayo yote yatatufanya sisi tuweze kuzikimbia nini tamaa za mwili, tuanze kukimbia tamaa za ujanani. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kukimbia au kuepukana na tamaa za ujanani na tamaa za miili, kama hayo Biblia ambavyo inakuwa imetuambia, tufuate haki, imani, amani, upendo, maneno yasiyo na nini, maswali yale yasiyo na mantiki, pia tuenende katika Roho, ndipo tutaweza kutokutimiliza tamaa za mwili na kutokutimiliza tamaa za nini za ujanani. Kwa sababu kama Mungu ni Roho, sisi hatupaswi tuenende katika Roho ili tuweze kumexperience yeye. Lakini tutaenda vipi katika Roho? Ndio maana yeye alitupa Roho Mtakatifu ili yeye aweze kutusaidia, aweze kutuambia yote yatupasayo yale ambayo inabidi tuyafanye katika hii dunia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu ni mwema sana. Barikiwa sana ndugu mtazamaji, and be blessed. Hallelujah.